Mwimbaji wa mziki wa Injili kutoka nchini Kenya, Guardian Angel, leo ameweza kufanya surprise kwa mpenzi wake Esther, ambaye amedhihirisha mapenzi ya dhati kwake na kumvisha pete ya uchumba. Na imekuwa ni surprise ambayo imefanywa kisiri, akiambiwa kwamba mpenzi wake anakwenda kusaini deal fulani. Na hii surprise nimeambiwa imeandaliwa na timu ambaye ni producer maarufu pale nchini Nairobi. Sasa mpenzi wake huyu hakuwa anajua chochote kwamba labda Guardian Angel leo anakwenda kumvika pete ya uchumba. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua kwamba wanakwenda kusaini deal ila ya mpenzi wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtaenda faster faster, labda kimeshaandaliwa, kwa hiyo ukifika pale ni kitu tu cha kusaini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata alipofika eneo la tukio ni kama alishtuka hivi kuona, mbona naona kamera huku na huku, umeelewa? Ghafla ameingizwa mahali anaona kuna keki. Sasa kilichonifurahisha bwana, Guardian Angel ni kama alijipanga, kwa sababu unaona wakati mpenzi wake huyu au huyu mchumba wake akiwa anaishangaa ile keki nini, umeelewa, huku mtu wa saxophone akipiga saxophone kumuishi happy birthday. Ghafla Guardian Angel hakarudi nyuma, unaona hapo, alafu akapiga magoti kuashiria kwamba nao ninatangaza rasmi duniani kote wafahamu kwamba ninakupenda na naomba nikuvishe pete hii ya uchumba. Guardian Angel ni mwimbaji maarufu nchini Kenya. Sasa nikupe nafasi ya kuweza kuona jinsi ambavyo surprise hii imekuwepo, na dada yangu huyu Esther hakuamini, yani anashangaa imekuwaje tena hii, hiki ni nini? Umeelewa? Ni kitu kizuri kwa kweli, kwa sababu kati ya vitu ambavyo dada zetu ama wanawake wana wish basi ni kufanyiwa surprise ya kuvishwa pete ya uchumba au kuambiwa tu kwamba siku fulani nitakuvisha pete ya uchumba. Kiukweli kwao ni kitu kikubwa sana. Embu nikupe nafasi ya kuweza kutazama hapa, alafu kama una chochote unaweza ukaacha komenti yako hapo chini kuhusiana na Guardian Angel, lakini pia ukimwish dada yetu Esther Musila happy birthday.
You caught me. You do not do that to me.
Nakupata.
Thank you, everybody. Team, shame on you. Oh, and thank
Mm. Yes. Nice.
Chomoza, a hub of hope.